Mbinguni tunakushukuru sana, wametupenda kwa namna ya ajabu sana, na ni upendo wa pekee na ni neema ya ajabu sana kwa sisi wanamzinga. Baba, mwanzo huu tunaomba uanze nasi, uanze nasi kwa kila jambo, uhitimishe nasi kwa kila jambo. Ninakutukuza sana na kulibariki jina lako, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kikao hiki kiwe cha kheri. Ewe Mwenyezi Mungu, utujalie sote tuwe na mawazo kamili kutokana kwako. Ewe Mungu utujalie. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Asante sana baba, tukushukuru. Baada ya hapo ni utambulisho. Tayari ajenda hiyo tayari, ila kuna wageni wameingia. Mgeni, naomba usimame. Huyu ni mwenyekiti mwenzangu wa Kipunguni Mashariki. Karibu kiongozi, karibu, utapata nafasi ya kusema, useme na watu wa Mzinga. Karibu sana, Mungu akubariki. Baada ya hapo, Mheshimiwa Diwani, baada ya hapo nimkaribishe Mheshimiwa Diwani. Kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Diwani, naomba niweke ajenda hewani. Ajenda ya kwanza ilikuwa mwenyekiti kufungua mkutano tayari. Ajenda ya pili utambulisho tayari. Ajenda ya tatu ni ulinzi na usalama. Ajenda ya nne afya na mazingira. Ajenda ya tano ni tasafu. Ajenda ya sita urasimishaji ardhi na makazi. Ajenda ya saba kupokea kero za wananchi. Ajenda ya nane mwenyekiti kufunga mkutano. Mheshimiwa Diwani, karibu
Sana na tulialikwa hapa saa 8, sasa hivi ni karibu saa 11. Mimi niwe wa mwisho kuzungumza baada ya kusikia, na najua iko hiyo agenda ya kupokea kero na si kuzungumza machache. Mimi nafikiri tungeendelea na agenda inayofuata ambayo ni ulinzi na usalama, ukatuambia namna ambavyo usalama wetu na hali si nzuri sana, lakini namna ambavyo mnatuhakikishia sisi maisha yetu na mali zetu kuwa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo ningefikiri kwamba tungeenda vizuri, kwa sababu watu wako hapo wanasubiri swala la ulazimishaji sana na mambo ya tasafu. Uongo uongo jamani. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amina Isa Mohamed, ni mkazi wa hapa Mzinga. Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa viongozi wetu, lakini pia kuhusu swala la mikopo ni kitu ambacho huwa kinanipa wakati mgumu, kwa sababu mimi ni mwananchi wa hapa Mzinga na nilishawahi kusikia fursa ya mikopo na niliwahi kufuata taratibu zote kuhusiana na mikopo. Lakini cha kushangaza ni kwamba kila tulipohangaika na kuzunguka kufuata zile taratibu zinazohusiana na mikopo hatukuwahi kufanikisha. Najua wapo waliofanikisha, lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao hatukuwahi kufanikisha. Labda pengine mwenyekiti na viongozi wengine wanaweza kunisaidia kunijibu hili kwamba pengine kuna taratibu nyingine zinazostahili kufuatwa ambazo pengine baadhi ya wananchi wakiwemo mimi hatujazitekeleza. Ni hilo tu.
Halo. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi nyingine hii ambayo tumeipata jioni ya leo. Swala la ulinzi ni swala letu sisi wananchi. Hili swala tunalizungumza mara kwa mara, lakini utekelezaji unakuwa ni mdogo. Vijana tunao wa kutosha. Vijana hawa hawa ambao wanaonekana katika mazingira yetu, ambao wanasababisha wizi mdogo mdogo katika mazingira yetu, hao ndio ambao tunaweza tukawatumia katika ulinzi. Na tulisema kwamba kila mwananchi ahakikishe ya kwamba anachangia kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuwawezesha hawa vijana Ambao wanakosa ajira za kufanya, matokeo yake wanakwenda kufanya uhalifu katika mazingira tunayoishi. Hili swala nadhani tunalizungumzia mara kwa mara, lakini sisi wenyewe wananchi tunashindwa kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe pamoja na wananchi, nadhani kama hili swala tukilifanyia mkazo zaidi linaweza likatusaidia kwa ajili yetu sisi wananchi ambao tunaishi katika mazingira yetu, ambao ni sehemu mojawapo, hata mimi mwenyewe nikiwemo, kwamba tumeshawahi kupata matukio ambayo yalisababisha vijana wanaingia katika mazingira yetu, wanaiba simu pamoja na vitu vingine ambavyo ni vya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, naomba hili swala sisi wenyewe wananchi tukae tukubaliane wote kwa pamoja ni namna gani tunaweza tukafanya kwa ajili hawa vijana ambao wametuzunguka katika mazingira yetu. Wengine ni vijana ambao wapo katika familia zetu, wanaweza wakatusaidia kwa ajili ya ulinzi shirikishi. Na pia tulisema kwamba kiasi kile ambacho tutakuwa tunachangia kitakuwa kinawawezesha vijana kuweza kupata kipato cha kila siku. Nadhani mimi nichangie sehemu hiyo, kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akaongezea katika sehemu hiyo ili tuweze kufanikisha swala letu. Asanteni sana.
Wewe ukiona umeweka ajenda alafu wananchi wameinamisha vichwa, ujue shida iko kwao. Hao wananchi wana shida. Sasa hivi vijana wanakaba wakina mama saa 11 alfajiri, hata juzi kwa Christopher, mama anaenda kazini, mwana mama mmoja kakabwa saa 11 alfajiri, yani kumekucha. Ajenda hii ukiona yani unaisema watu wameinamisha vichwa, ujue shida iko kwao, hawataki kuchanga. Huyu atakayefanya kazi ya ulinzi shirikishi na mchango hapewi, hicho hiyo pesa hapewi, nani afanye kazi hiyo? Wameinamisha vichwa kwa sababu umewagonga kwenye nani, umegonga Ikulu. Hiyo ajenda mwenyekiti haitachangiwa kwa sababu mapungufu yako kwetu. Mimi naposema huwa napenda kujinyoshea mwenyewe kidole kwamba huenda naposema hivi ni wenzangu na mimi hawachangi. Sasa unategemea ajenda hiyo itajadiliwa mwenyekiti kweli? Umewapa wajipasue wenyewe kimya. Mama anaanza na mkopo, na ajenda sio mkopo, ajenda ni ulinzi na usalama. Sasa tutafika kweli? Wananchi wao wa kweli, udokozi upo, lakini namna gani tukuwezeshe? Hebu angalia mkutano kama huu, umetumia gharama, umetangaza wananchi waje watoe dukuduku zao, lakini hakuna anayekuja. Umetuwekea vipi? Na maturubai juu. Haya, ajenda ulinzi na usalama kimya. Kwa maana hiyo tuahirishe kikao.
Niteua kuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama Lilasia kulipotokea tukio, na tulifanya utafiti wa kutosha kuhusu swala la ulinzi na usalama katika mtaa wako wa Mzinga. Majibu tuliyopata katika mtaa wa Lilasia. Labda nikwambie tatizo kubwa tulilonalo ni unafiki wa wananchi wenyewe. Wananchi ni wanafiki. Yaani hao wakazi wako wengi wao ni wanafiki. Nakwambia ukweli. Hapa tunaongea piga piga kelele, lakini ni unafiki mtupu umejaa. Kwa sababu tumefanya kazi na mimi niliteuliwa kuwa katibu Lilasia, ilitokea tukio watu walipigwa na mapanga. Mimi nikawa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ambayo mwenyekiti aliteua, na yeye ndiye alikuwa mwenyekiti, mimi nilikuwa katibu wake. Katika kamati ile waliotuangusha mwenyekiti ni wajumbe wa mashina waliotuangusha. Watu wanafiki namba moja ni wajumbe wa mashina wa kule kwetu kule. Ndio wanafiki namba moja. Na mimi nataka nishauri kitu kimoja. Tunapochagua wajumbe, tusichague wajumbe wenyeji, sababu ndio wanafiki. Mzee mwenyeji sio amekuwa tumekuwa naye, tuachane nao wao wajumbe wenyeji. Tuchague wajumbe wanaohamia, wajumbe wapya, watanyosha mstari. Na ndio tatizo linalohukumu wananchi. Kwa tukichagua wajumbe, mnaenda kuchagua mtu mnayemjua, mzee anayejulikana daima. Chochote mtafanya. Mimi mwewe hamwezi. Kwa hiyo mwenyekiti, tufike hapa kwanza mtaa wako. Kwanza na shauri nilichokiona mimi katika sheria zile 23 na nilichokiona mimi katika utafiti, nilichokiona mimi katika utendaji wa kazi ambao mwenyekiti ulinipa, tuondoe wajumbe wenyeji wote, toa.
Chagua wajumbe wageni. Tutafika swala zile za usalama. Nakwambia mwenyekiti, tutafika. Nifanya nini? Nilifanya mimi utafiti. Tutafika. Wajumbe wale wazee wenyeji, toa wote, weka wageni. Tutafika mwenyekiti. Nakwambia. Kwanza ndio watu asili wakubwa wa serikali hao wajumbe hao. Weka mgeni aliyehamia mwaka jana, aliyehamia mwaka juzi, mweke, toa wenyeji. Wenyeji ndio wanatuangusha. Mnakaa mnapanga mkakati, mtoto swali mwizi, tunapanga kamati ya siri. Sisi tunaandaa pesa, lakini kesho yeye kule anaenda kutoa siri. Tutafika kweli hapo? Hatuwezi kufika mwenyekiti. Ili swala la kamati ya ulinzi na usalama mimi nishalifanyia utafiti. Nilikuwa katibu wako na majibu yake. Majibu yake ndio nakupa mwenyekiti. La kwanza, toa wajumbe wenyeji hao, ondoa wote wajumbe wenyeji. La pili, zile kamati zetu za siri zifanye kazi. La tatu, kuna wajumbe wako wengine wapo kwenye kamati, kwenye serikali yako ya mtaa. Vijua vya bangi wanavijua, lakini wanaviangalia tu hivi, hawavitolei maamuzi. Mwenyekiti, ule mkutano kule wa kule, zile sheria zake na zile hadidu rejea tulizozifanya tuzipitie upya mwenyekiti, katika mitaa yako na mashina yako yote, tutafanikiwa. Mimi nakwambia mwenyekiti, cha kwanza tuondoe wajumbe wenyeji, waondoke, waje wajumbe wapya, tutapata jibu.
Haya, asante.
Ushirikiano masuala ya ulinzi kwa kweli wako nyuma mno, walikuwa wanatukwamisha masuala ya ulipaji. Kila tukipita kwa kweli tulikuwa na changamoto kubwa, mara kesho, mara kesho kutwa, wakati siku zinaenda, walinzi na muda unaenda. Kwa hiyo inafika miezi miwili hela ya walinzi kuwalipa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo. Ushirikiano kwenye ulipaji ulikuwa ni mgumu mno. Kwa hiyo wale ambao walikuwa ni walinzi walikuwa nao wamechoka. Inafika muda, inafika.
Katika maswali yako mawili, tulinde au tuchague watu, mimi naweza nikasema tuwachague vijana. Kuna mjumbe amepita amesema wako vijana wengi wapo mtaani na wengine wamebomolewa kwa vibanda vyao, hawana sehemu ya kuweka, wapo mtaani pia. Kwa hiyo hawa wanaweza wakakaribisha likawa genge kubwa katika mtaa wa Mzinga, alafu mwisho wa siku likawa bomu likalipuka, alafu wananchi tukapata shida sana. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, swala langu la kwanza, tuwachague vijana walinde.